Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Dr. Idris Muslim Hija amesema lengo la miradi hiyo ni kuona kuwa kaya zilizo kwenye mpango wa ajira za muda zinanufaika kupitia miradi iliyokubaliwa. Dr. Idris alikuwa akizungumza na watoa huduma ngazi za jamii katika utekelezaji wa miradi ya kutoa ajira za muda, ambapo amesema kulikuwa na matatizo kadhaa ambayo yameweza kusababisha miradi kutofikia malengo, hivyo amewataka kila mmoja kutimiza jukumu lake.
Changamoto zimetolewa, tumeshazijua, wataalamu watatoa maelekezo zaidi namna gani ya kukabiliana na changamoto hizi, na baada ya hapo matarajio yetu ni kwamba changamoto hizi hazitojirejea tena, na tutakwenda kufanya kazi kwa mujibu wa miongozo ambayo tutapewa hapa na ambayo tayari tulishatolewa huko nyuma, na hatimaye zoezi letu lote hili litafanikiwa.
Kwa upande wake, mkurugenzi uratibu wa shughuli za Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Khalid Bakari Hamran amesema kwa vile Zanzibar ni moja ya eneo linalofanya vizuri katika utekelezaji wa miradi ya TASAF, hivyo ni vyema kusimamia miradi hiyo kupita kwa walengwa ili miradi hiyo iwe endelevu.
Baadhi yetu tunakuja kuchukua posho ambalo kama lipo, tukishachukua posho hatuendi kwenye miradi. Kwa hivyo jamani, naomba sana na niombe sana wataalamu wetu, wewe uko pale pale, kijiji pengine kinakuhusu, mradi unakuhusu, tuwasaidie kaya maskini. Na hii sio kama tunazungumza kwa kubahatisha, kuna utafiti umefanywa na ripoti imekuja kwetu kwamba kuna gepu kubwa kati ya walengwa na nyinyi wataalamu wetu.
Nikiripoti Khamis Faki, ZBC.